Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Wewe utatuzuia hapo mbele hapo. Hapo mbele utatuzuia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tarehe 24 mwezi huu wa tatu mwaka huu 2024, ikiwa ni siku ya Jumapili, tukiwa ndani ya uwanja wa Mkapa, yametokea miujiza mikubwa kabisa ndani ya uwanja wa Mkapa, yakiwa ni mashindano ya 24, mashindano ya Qur'ani ya makubwa zaidi barani Afrika na dunia kwa ujumla, chini ya taasisi ya Al-Hikma Foundation. Mashindano ya mwaka huu yalikuwa ni babu kubwa kwa kweli. Namshukuru sana Mola wetu, mlezi wetu na muumba wetu Allah. Mola hajawahi kutuangusha, daima tukimwelekea kwa dhati anatushika mkono. Mashindano ya mwaka huu ndugu zangu yalikuwa yanatutia wasiwasi sana, na Waswahili wanasema wasiwasi ndio akili, na wasiwasi imetokana na jua kali katika jiji la Dar es Salaam, lakini ghafla hali ya hewa ikabadilika na masika yakaanza. Tukawa tunajiuliza kati ya jua na mvua lipi bora? Tukasema yote mawili kwa uwanja huu, kwa watu wa Qur'an hakuna lililo bora. Tukamwomba sana Mola, jua ni kiumbe chako, mvua ni kiumbe chako, zuia hawa viumbe wawili visije kukinzana na Qur'ani tukufu, kitabu chako na maneno yako. Na hatimaye leo mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Sote tumeona mashindano ya 24 yalivyofana, kiasi ambacho Waislamu na Watanzania mapema wameweza kujaza uwanja wa Mkapa hadi ukawa umefurika kabisa, unatema kabisa, hadi kufikia pahala kama mwenyekiti kushika maiki na kuomba Waislamu na Watanzania wahamie uwanja wa Uhuru. Ndugu zangu, hii ni furaha kubwa sana kwetu na hii ni faraja kubwa sana kwetu, na yote mnayoyaona katika miujiza si kwa ujanja wetu, ni Mola ametaka kuonyesha kwamba yeye yupo na yeye ndiye bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Furaha yangu imeongezeka zaidi, Mtanzania safari hii kashinda. Maana siku zote tunazomewa, mnaandaa mashindano makubwa, Watanzania sijui tumelaaniwa na nani, kwenye mipira tunashika mikia, kwenye nini tunashika mikia, lakini na kwenye Qur'ani pia tuliwahi kuambiwa mbona hatuna washindi. Mtanzania safari hii ameingia katika top 3, masha Allah. Lakini kama hilo halitoshi, yule Mganda kipenzi cha Watanzania, ndugu yetu Kabito. Ikumbukwe kwa Kabito miaka mitatu ya nyuma aliwahi kushiriki, hakuwahi kushinda. Watanzania wakaja juu. Nilipokea simu nyingi, Kabito hasikii vizuri, Kabito haoni vizuri, Kabito ni mlemavu wa ngozi albino, mmeshindwa kumpa hata kaushindi. Nikawajibu, mimi si jaji, meza ya majaji wanahukumu kwa vile ambavyo wao wanaona ni sahihi kuhukumu. Pamoja na hayo, Kabito miaka mitatu ya nyuma tulimtafutia zawadi za hapa na pale ili kumfuta machozi na kupokea maombi ya Watanzania waliotuomba tumfurahishe Kabito. Polisi ya mashindano haya, asiyeingia ndani ya top 5 anaruhusiwa kuyarudia ya mashindano, lakini baada ya miaka mitatu. Kabito ametimiza vigezo na masharti na hatimaye mwaka huu amerudi na amejipatia zawadi kuu mbili, na naamini dua za Watanzania zimemsaidia. Amekuwa ni mwenye sauti nzuri zaidi kuliko wote, takriban amejipatia dola 500 za Kimarekani kuwa na sauti nzuri. Lakini kama hilo halitoshi, Kabito pia alikuwa ni mshindi wa tatu. Wangapi? Alikuwa ni mshindi wa pili, na naomba nitaje mshindi wa pili alipata dola 6,800 Sawa na milioni 17,280,000. Waislamu na Watanzania, wito wangu, endeleeni kutunga mkono. Sisi tunaitumikia Qur'ani. Tunawakaribisha nyote muwe watumishi wa Qur'ani. Qur'ani ni kitabu cha Mungu, tena cha mwisho kuteremshwa. Zaburi amepewa Daudi, Taurati amepewa Musa, Injili amepewa Isa au Bwana Yesu, na Qur'ani amepewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na washukuru sana Waislamu na Watanzania, ni nyinyi ndio mliofanya baada ya Mungu mashindano haya kuitwa kuwa ni mashindano makubwa ya Qur'ani tukufu Afrika na duniani kwa ujumla. Sina zaidi ila ni kuwashukuru Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Na mwakani Allah akipenda, Mola akipenda, mtakapoona matangazo yameanza kutoka mapema, jipangeni, tukutane katika mashindano ya 24. Tukutane katika mashindano ya 24 ndani, tukutane katika mashindano ya 25 mwakani insha Allah, ndani ya mwaka 2025. Ni mimi mtumishi wa Qur'an, ndugu yenu Nurdin Kishki. Sina la kusema zaidi ya kupiga saluti kwa Watanzania. Watanzania saluti. Watanzania saluti. Watanzania saluti. Hata Waarabu wameblow ambayo Qur'an imeshushwa katika mji wao, wamekubali sisi tuna dini kuliko wao. Allah ana watu na watu wake ndio watu wa Qur'an. Qur'an ni kitabu cha ajabu, herufi moja, herufi moja, herufi moja. Nawashukuru sana. Baada ya kusema hayo, tumeweka surprise katika baadhi ya viti, namba maalum ambazo hakuna aliyekuwa anajua. Naomba niwalete mbele yenu wale ambao wamepata bahati hiyo kama appreciation. Kama tulikuwa tuna uwezo wa kutoa ticket 60,000, 70,000, 80,000 tungetoa, lakini tukasema kisichopatikana chote hakiachwi chote. Naomba shekhe wangu ujitambulishe na utuambie ulikaa kiti namba ngapi?
Kwa majina naitwa Mustafa Ramadhani. Kwa majina naitwa Mustafa Ramadhani, nilikaa kiti nambari 1.
Kiti namba 1. Sauti kidogo. Kwenye blue au?
Rudia tena.
Kwa majina naitwa Mustafa Ramadhani, nilikaa kiti nambari 1, rangi ya kijani.
Umepata nini?
Nimepata tiketi ya kwenda Umra.
Umra jamani, maana yake hija ndogo inshallah. Haya, aje mwingine.
Dada njoo.
Dada yetu palisha sauti, jitambulishe.
Sogea, sogea.
Sogea mbele.
Kwa jina?
Kwa jina naitwa Mwajuma Omari.
Ongeza sauti.
Kwa jina naitwa Mwajuma Omari.
Kiti namba ngapi umepata nafasi ya kwenda wapi?
215. Nimepata nafasi ya kwenda Umra.
Mashaallah.
Mashaallah, tabarakallah. Aje watatu.
Tatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Nasoro Ali, naishi Mikwambe. Mimi ni kiongozi wa New Generation, kikundi kipya katika taasisi ya kuitumikia Quran, taasisi ya Al-Hikma Foundation. Nilikuwa katika harakati za kuimarisha ulinzi katika maeneo ambayo nilipangiwa, lakini bahati nzuri katika kutembea tembea nikakuta mawakala wa PBZ Ikhlas, nikafungua akaunti, ikiwa sijui kama nilikuwa ni mtu wa kwanza kufungua akaunti, lakini baadaye nasikia natangazwa kuwa ni mshindi wa kwanza kwenda Umra kutokea PBZ Ikhlas. Kwa hiyo nilifurahi, nilishukuru, ni kitu ambacho sikutegemea. Haya ni miongoni mwa malipo ya Qur'an. Ukisikia thawabu 10 kwa herufi moja, moja ya zile thawabu 10, 9 zimeondoka, sijui zilipokwenda, lakini moja nimeiona katika kulipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kupelekwa Umra na PBZ. Kwa hiyo naweza kusema alhamdulillah, namshukuru Allah kwa kunijalia kuwa ni miongoni mwao. Assalamu alaikum warahmatullah.
Kwa kumalizia Watanzania, Watanzania bana, sisi tumezidi sana ujanja. Asitokee mtu akasema hizo namba zimepangwa. Hatuna sababu ya kupanga hizo namba wala kuwapanga hawa watu. Na hapa kwa utukufu wa Allah, na hapa kwa utukufu wa Mola aliyeteremsha Qur'ani, sisi tumetega mitego yetu, walionasa katika mitego ndiyo bahati hii imewadondokea. Hatuna sababu ya kufanya usanii katika jambo la Qur'ani. Qur'ani tunaijua. Mimi nimehifadhi Qur'ani yote juzuu 30 na nilikuwa nikishiriki mashindano ya Qur'ani nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo hatuwezi kufanya mchezo na maskhara na Qur'ani. Asitokee mtu akasema huyu bwana kataja ni volunteer. Ni mtu yuko kwao, tunapotangaza watu wajitokeze kuvolunteer jambo hili, na wao wanajitokeza. Na hatukujua kama yeye ndo atakuwa ni mtu wa kwanza kujiandikisha, na hatukutangaza jambo hilo. Tulichotangaza ni vile viti, na pia watu hawakujua viti namba ngapi. Kwa hiyo tudhaniane dhana njema na tuwe pamoja katika kutumikia gurudumu la Qur'ani. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.